Usiku wa leo, tofauti zimeonekana kuendelea kuzonga ripoti ya BBI kuhusu mageuzi ya katiba, huku bunge likitarajiwa kuanza kujadili ripoti hii kuanzia Jumanne ijayo. Hii ni baada ya tofauti kuibuka katika tume ya pamoja ya watu 27 iliyobuniwa kudurusu mswada huo. Nimrod Taabu anatueleza zaidi.
Kwa muda wa siku tatu, wanachama wa kamati hii wamekuwa wakijadili kwa pamoja mswada wa BBI na sasa wamezuka na ripoti ya pamoja wakidokeza kuunga mkono mswada wa BBI.
27 members, 19 from the National Assembly and 8 from the Senate. That makes 27. One member, Senator Kang'ata, is the only member who did not agree with the approval.
Licha ya kutangaza umoja wao, kamati hii imekumbwa na mgawanyiko. Sio wote walioridhia ripoti ya pamoja kuhusu mswada wa BBI. Seneta Irungu Kang'ata akitofautiana na wanakamati wenzake huku akisema kamati hii imeidhinisha ripoti ilhali kuna dosari.
You cannot insert a schedule to a statute or any legal instrument without some explanatory notes on the substantive part of a piece of legislation, whether it's a treaty, whether it's a constitution, whether it's a statute.
Kamati hiyo hata hivyo imepuuzilia mbali dosari hizo kwa kusema hazina uzito.
Go and ask any lawyer, right? An error that does not affect the material, the root does not go to the root, right? Or substance is correctable.
Aidha, wanakamati hawa pia wamepuuza swala kuwa mabunge ya kaunti zaidi ya 30 yalijadili mswada tofauti na ule uliowasilishwa katika tume ya IEBC na katika mabunge ya seneti na kitaifa. Kang'ata anasema hilo si jambo la kupuuzwa.
I suspect personally that there were people who are continuously editing this document.
Listen, listen, sir.
My friend,
If you were, listen, sir, do you, if you are not sabotaging the effort,
yeah, there's nothing to continue.
we have explained to you.
What I've stated is a fact. That is a fact. It is a typo, it is a fact, it's on record, and we have noted it in our report.
For me, I'm not so sure whether I can be able to live with endorsing a report that seems to support a situation where we negate what we call freedoms.
Seneta Johnson Sakaja ambaye alisalia kimya katika mkutano huu na wanahabari ametofautiana na wenzake kuhusu kubuniwa kwa maeneo bunge 70 mapya, huku wengi katika kamati wakishikilia kuwa jukumu la kuongeza maeneo bunge nchini ni la IEBC. Sakaja anasema kuwepo kwa pendekezo hilo katika mswada huo kumezingatia sheria za katiba na kwamba ni swala lililoungwa mkono na Wakenya wengi. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.